Sayyidina Umar ibn al-Khattab al-Adawi radhiyallahu ta'ala anhu amekaa mezani kutawalia khilafa, amekuwa khalifa wa Waislamu, kiongozi wa Waislamu wote dunia nzima kwa muda wa miaka 10 na miezi 6 na siku 3. Wala nisidhaniwe nimesahau, na ndiyo maana narudia, miaka 10 na miezi 6 na siku ngapi? Yeye ndo kiongozi wa Waislamu wote duniani hadi huku tuliko, ingawa hii Mbagala kokoto ya siku hizo ilikuwa hamna hapa, kulikuwa hamna kokoto. Unafahamu? Kwa miongoni mwa bid'a ni kukaa hapa kokoto, kwa sababu Mtume hajawahi kukaa. Mtume hajawahi kukaa Mbagala kokoto hata siku moja. Kwa hiyo ukikaa Mbagala kokoto umefanya bid'a. Mtume hajakaa kokoto huko hata kidogo. Sayyidina Umar alhamdulillah, kwa miaka 10 na miezi 6 na siku 3 hakuacha kulia hata siku moja. Kazi yake kila siku ni kulia mpaka machozi yakatengeneza barabara kwenye mashavu yake. Mmewahi kuchota maji kwenye kisima cha kamba? Yaani kisima kile inabidi uvute kamba ndio upate maji. Si unaona kamba inavyokula lile jiwe? Kamba inakata jiwe mpaka linaweka alama ambazo haziondoki tena. Hicho kitu mnajua. Ndio Omari kwenye mashavu yake kumewekwa alama za machozi, hata akikoga vipi hazitoki tena kwa sababu ya kulia. Mwisho aliulizwa, ma yubkika ya Umar, malbuka ya amira almu'minin, mbona hivi? Kwa nini wewe huna raha kila siku unalia? Amewaambia watu, dauni abki, mimi niacheni tu nilie, bora mniache hivi nalia, niacheni msiniulize mimi nilie. Akhsha an akuna mukassiran fi ahkami, nalia kwa sababu mimi ndo nimepopewa, nimekabidhiwa majukumu ya kutizama haki za Waislamu wote duniani na kuwahukumu hukumu zao. Naogopa isije kuwa napindisha hukumu za watu na wanyima wenye haki zao na wapa wengine. Hili jambo linaniogopesha. Wa akhsha ba'da dhalika an-nara allati a'addaha Allahu lilmuqassirin, naogopa moto wa Mungu. Kilio hichi mimi naogopa moto wa Mola wangu ambao kautayarisha kwa viongozi wasiotenda haki kwa raia wao. Naogopa sana. Akhsha an yasalani Allahu rabbi yawma alqiyamati amama, naogopa siku ya kiyama kwenda kuniuliza Mungu mbele yake, ya Umaru, kam min ra'iyatika jaa wa anta shab'anun. Akenda niuliza Mungu, we Umar, hivi raia wako wangapi wakati wa utawala wako ambao walilala na njaa na hali ya kuwa wewe umelala umeshiba? We kiongozi umeshiba, umekula kila aina ya vyakula, lakini raia wako hawajala kitu. Walikuwa wangapi raia hao? Wadhamia wa anta raiyanun, na ni wangapi walala na kiu? Kwenye utawala wako kuna watu wamelala na kiu, hawana hata tone la maji, na we umekunywa kila aina ya vinywaji, juisi za kutosha, umekunywa supu za kila aina, mpaka supu za pweza wanazopenda watu wa Mbagala, wa hakadha nini kisusu, sijui kuna nani kasumu, nani mnamnunua yule anaitwa kasusu, kasuni nini yule, na kasusu pia bidaa, na kunywa kasusi bidaa, akikuuliza mtu nitemie nitasema hakadha. Wangapi raia wako walikaa na kiu, wewe umeliwazika. Wa aria wa anta kasin maksuun, na wangapi walikwenda uchi na wewe umevaa kila aina ya majuba. Naogopa kwenda ulizwa hayo. Ndio Omari analia miaka 10. Wa akhsha ba'da dhalika an-nara ya waili. Omari asema ya waili, ole wangu mimi, ole wangu. Inna yadi hadhihi dhaifa la taqwa ala nari dunya fakaifa binari al-akhirah allati waquduha an-nas wal hijara. Ole wangu mimi Omari, mkono wangu huu dhaifu hauwezi kustahamili moto wa dunia tu, moto wa duniani siuwezi mimi Omar, itakuwaje hali na moto wa akhira allati waquduha an-nas wal hijara, mimi nitafanyaje siku ya Kiyama? Omari, mnamjua Omari huyu alipotuhutubia kijana, si amesema kuna watu wabashiriwa pepo kabla hawajafa, wanaitwa almubashirina lahum bil janna. Wako watu 10 wamepewa uhakika wa pepo kabla bado wanaishi.
Na katika hao 10 mmoja Umar, na wataja wote 10. Wa kwanza Abubakar Siddiq, wa pili ni huyo Umar, Umar ibn al-Khattab al-Adawi min Bani Adi an-Najjari, mwingine ni Uthman bin Affan, wa nne ni Ali bin Abi Talib, wa tano ni Talha bin Ubaidillah, wa sita ni Abdurrahman bin Aufi, wa saba ni Sa'd bin Abi Waqas, wa nane ni Zubair bin al-Awwam, wa tisa anaitwa Amr bin al-Asi, tamam, na wa 10 anaitwa nani? Talha. Wanatajwa kwenye mimbari hapa, wasikia wa ala sitatil bakin alladhina bay'u an-nabiyya tahta ash-shajara, Talha al-Fayyad wal-Hawari Zubair wa Sa'd al-Huda wa Sa'id al-Khair wa Abd al-Rahman az-Zaki Shakir wa Abi Ubaidah az-Zahid az-Zahid. Hawa watu 10 wamebashiriwa na Mtume mwenyewe Muhammad kwamba wakifa wanakwenda kaa peponi. Weka kubashiria nani? Una bishara yote, hali yako ngumu. Wewe na mimi hali yetu mbaya. Miongoni mwa wenye vibali vya pepo ni Umar. Juu ya hivyo miaka 10 analia, hana furaha, analia. Wewe huna hakika hata ndogo, kila saa unacheka tu, kazi yako ni kucheka. Na kuna watu mnacheka hapa mpaka mbavu zinauma, unataka kukopa mbavu za mtu mwingine zikusaidie kucheka. Unacheka nini? Unacheka kitu gani? Una raha gani?